Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV? Bila shaka umzima. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kujuzana mawili matatu, na sasa hivi tumefika kwenye hatua nzuri ya mmea wetu kuleta matunda. Sasa ni hatua ya muhimu sana ambayo huwa tunaizingatia, na katika hatua hii ndio hatua ya kuweka mitego yetu. Tunao mitego yetu hapa, tunataka tuweke mitego yetu. Mtego tunayoizungumza ni mitego ambayo inanasa wadudu wale ambao hawajapigwa na dawa, na mara nyingi wadudu hawa wanajulikana kama mbu wa matikiti. Hawa ni wadudu ambao huwa wanayagonga yale matikiti yanapokuwa ni machanga. Sasa tikiti linapokuwa limegongwa likiwa changa, basi linakufa hapo hapo. Kwa hiyo ili kuweza kuwadhibiti, tunalazimika sasa katika hatua hii ambayo mmea unauona umeanza kutambaa na kuleta watoto, ni muhimu sana tuweke mitego yetu. Sasa mtego unauwekaje? Mtego tunaozungumza ni mtego ambao uko katika design hii, utakuta kuna kopo namna hii, na hii ni mitego mizuri. Kwa hiyo utatoboa hapa, lakini unafunga mtego wako. Hii ndio dawa yetu, unaifunga, unaininginiza humu ndani, ambapo tunaamini kabisa kwamba hii dawa ina harufu. Harufu ile huwa inaweza kuwavuta wadudu kutoka hapa mpaka mita 100. Mdudu akipita mita 100, mtego huu unaweza ukamvuta. Sasa unapomvuta mdudu anapokuja, anakuja kuifuata ile harufu, anaingilia hapa. Anapoingilia hapa, anakutana na sumu, tayari anadondoka humu ndani na anakufa. Kwa hiyo hii ni muhimu kuweka kwenye shamba lako. Kwa hiyo unaninginiza namna hii kwenye mti, Unaninginiza namna hii kuhakikisha kwamba wadudu wananaswa. Sasa hii ni tiba au ni mtego ambao unazuia sasa matikiti yako yasiweze kuharibiwa. Kwa hiyo hii ni muhimu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ukizingatia msimu kama huu ambao maembe yanakwenda kuchanua, mbu wa matikiti wanakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo kama umelima pia karibu na bwawa, mbu wa matikiti wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo ni muhimu ukaweka mitego hii ili uweze kuzuia ili matikiti yako yasigongwe na hivyo kukuongezea kipato, kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta unapata hasara ambayo haikuwa na sababu. Utaweza kuhudumia shamba lako vizuri, lakini utajikuta unapata hasara. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, mimi kama Nemi TV tunalazimika kukuletea haya ili uweze kuepuka hasara. Lengo ni kuhakikisha kwamba mkulima hapati hasara, kwa sababu sisi tunafanya hivi bure, tunajitolea kuweza kuleta hii elimu ili iweze kukusaidia hata wewe mkulima wa matikiti ili usipate hasara. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka utazingatia kwamba katika hatua hii, na ukiangalia mmea wetu leo ni siku ya 30. Kwa hiyo siku ya 30 tayari kuna matunda mengi ambayo yako yanazaliwa. Sasa matunda hayo yanayozaliwa tunayazuia kwa dawa ya kupulizia, lakini pia tunayazuia yasife kwa sababu pia tunatumia mitego. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na kucomment, ili tuwe tunaendelea kujuzana mawili matatu. Na kama wewe unanifuatilia basi hii ni stage muhimu ambayo huo unaizingatia, kwa sababu usipofanya hivyo unaweza ukapiga madawa, lakini mbu wa matikiti huwa hawawezi kupigwa dawa kwa sababu wanayagonga matikiti usiku. Nikutakie siku njema mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Karibu sana. Ni si mwingine anayekuletea makala hii ni David Joseph kutoka hapa shambani.